Makamanda. Chadema. Mnanisikia huko nyuma? Mnanisikia? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Isa Kwisa Tobias Lupembe, ndio mwenyekiti ambaye namaliza muda wangu leo. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu wa leo, mnanijua mimi kama Isa, mlinichagua, namaliza muda wangu wa miaka 5 hii ambayo nimeitumikia, kipindi ambacho kilikuwa kipindi kigumu sana, kipindi cha mwenda zake. Kuhimili kipindi cha mwenda zake kuwa mwenyekiti sio swala dogo. Wakati wengine wanakimbia kwenye chama hiki, wakati wengine wanakimbia kwenye miji yao, mimi nilisimama na nyinyi kuhakikisha nawatetea na nawatoa polisi. Nyinyi ni washahidi. Kuna watu walikamatwa, tulikamatwa, mimi mwenyewe nimeenda gerezani zaidi ya mara 3 nikiwa nakitumikia kichama. Sikuenda kwa sababu mimi ni mkosefu, nilikwenda kwa sababu walikuwa wanajua tunapoingia kwenye uchaguzi kuna watu wana nguvu, mwenyekiti wa mkoa ana nguvu, akibaki nje atasababisha ushindi kwenye chama cha Chadema. Kwa wakanikamata kunipeleka ndani kwa sababu ya ubora wangu, kwa sababu ya nguvu yangu ya kisiasa, ndio maana nikakamatwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kingine. Nimekitumikia kichama, mnajua watu wa Mererani, mnajua watu wa Tunduma, watu wa Mbozi mnajua, watu wa Vwawa mnajua, kusema watu wengi walikuwa wamekamatwa. Nimetumia rasilimali fedha zangu kuhakikisha mnatoka ndani. Nimetumia zaidi ya milioni 40, sikumchangisha mtu yeyote, zaidi ya watu kama wawili Chilulumo na Sugora Mdori, nilichangia shilingi 200,000 baada ya kutoka ndani. Wakati nafanya hiyo kazi kuhakikisha mnatoka ndani wote. Mimi ni jasiri, mimi nina upendo wa kweli na chama hiki. Ndio maana naweza kuingia kila ofisi kuhakikisha natetea kichama, kwa sababu nina upendo na chama hiki na napenda wana Chadema. Nilianza kufanya kazi kabla sijawa mwenyekiti, wakati ni mdau wa chama. Nimedhamini hiki chama kwenye kanda hii, hususan mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya na mikoa mingine, nikiwa na support kwa pesa zangu kuhakikisha chama kinashinda, ila mwenda zake aliharibu tu kutoharibu. Nimetumikia hiki chama hata uchaguzi mnaofanya kwenye majimbo yenu.
Asante. Asante Mheshimiwa Isa. Wajumbe, naombeni utulivu.